Leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021. Ninakusogezea moja ya taarifa ambazo zimesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 30 gerezani katika gereza kuu la Kisongo. Lakini kuna taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba Sabaya kuhamishwa gereza sababu wenzake wanambaka. Hili limenifanya nimtafute mkuu wa magereza mkoa wa Arusha Afande Ngunangwa ili aweze kutuambia taarifa hizi za kuhamishwa Lengai Ole Sabaya kwa sababu hiyo iliyotajwa ni ya ukweli ama taarifa hizi ni za uzushi. Na katika exclusive interview amesema jambo hilo ni uongo. Ukweli huu hapa.
Hazina ukweli wowote.
Ukweli ukoje?
Ukweli ipo, wala hamna mateso gerezani. Hakuna mateso yoyote gerezani, si kwake yeye na wala si kwa wengine. Hakuna mateso yoyote. Yupo salama kabisa na afya njema. Hizo habari za uzushi kabisa.
Kwa hizo taarifa za kusema kwamba huenda atahamishwa gereza lingine hazina ukweli wowote.
Hazina ukweli wowote, na sielewi wana lengo gani hao wanaoandika hivyo.
Kwamba inasemekana wakati akiwa uraiani huku kuna watu ambao walikuwa wanawaonea sana, ikasababisha wao kuwepo magerezani, kwa hiyo akakutana nao kule. Kwa hiyo ni visasi ambavyo wanavilipa ndani ya gereza.
Sio kweli, hakuna watu kama hao.
Kuna utaratibu wote mtu labda anaweza tu akahamishwa gereza hata kama hakuna kitu chochote ambacho amekitenda?
Kuhama mgereza mfungwa, uwezekano upo kwa mfungwa, upo uwezekano kwa kuhama kwa kujua sababu kwamba ni kwa nini anahama au kwa kutojua. Sababu mambo mengine mtu anaweza kuhamishwa kwa usalama wetu sisi, kwa taratibu wetu wa kazi, lakini kwa yeye hana vigezo kama hivyo. Kwanza ni mtu ambaye anahudhuria kesi mahakamani. Utamhamishaje mtu anayehudhuria kesi mahakamani? Kuna watu ambao wamefungua mashtaka mahakamani dhidi yake, na yeye mwenyewe amekata rufaa. Sasa utamhamishaje mtu kama huyo? Hata huyo mwandishi nadhani kama huyo mwandishi aliyeandika nadhani kama ana akili sawa sawa.
Labda ni kwa ajili ya kulinda usalama wake.
Mimi nafikiri hao waandishi angalau wao wanasomea hiyo kazi ya uandishi, sio wanajiandikia tu. Hao waandishi wao wanajijua kwanza kazi yao wanaijua vizuri. Utaandikaje kwamba huyu anahamishwa gereza wakati mtu ana kesi mahakamani? Kuna watu ambao wamemshtaki, wana kesi naye, alafu yeye mwenyewe kakata rufaa, alafu unaandika kwamba eti anataka kuhamishwa gereza. Utamhamishaje gereza mtu kama huyu? Unapomhamisha hao waliofungulia mashtaka utawaambia nini?
Sasa hii taarifa imeandikwa ikasema Sabaya kuhamishwa gereza sababu wanambaka gerezani.
Mimi nasema huyo mtu inawezekana huyo mwandishi dhani kama ana akili sawa. Mambo ya ubakaji gerezani mambo ya kikoloni kabisa, hakuna vitu kama hivyo. Au naye mwenyewe siku moja gerezani yakae haya yaone kama haya yapo, sio kujiandikia tu.
Sasa kwa nini taarifa hizi zinazuka kwa Sabaya na si watu wengine?
Mimi nafikiri huyo mwandishi, mimi nadhani tutafanya utaratibu, ndio tunawafungulia mashtaka kwa kuandika uzushi. Ndio tunawafungulia mashtaka, vingine watazoea vibaya kwa sababu mara kwa mara Sabaya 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 Sabaya, wakati hamna vitu kama hivyo, wanaendelea kuandika tu. Tutafanya utaratibu wa kuwafungulia mashtaka ili wajifunze.
Sasa tunajiuliza kwa nini aandikwe Sabaya peke yake, wafungwa ni wengi gerezani hapo.
Sasa mimi nafikiri sijajua. Nadhani huyu mtu angejulikana ndio angeweza kwa sababu ya kumwandika. Ndicho habari ndio mnaoandika andika. Sasa labda nyinyi ndio mtoe sababu kwa nini mnamwandika andika.
Afande, labda huenda hizi ni za ndani kabisa, labda hautaki zitoke nje kwa sababu wakati mwingine unajua mnaongozwa kwa taratibu, kanuni na sheria.
Sasa ni hivi.
Naam.
Sawa. Pale ni gerezani, mtu unaruhusiwa kwenda, unaruhusiwa kumuona mtu unayetaka kumuona kwa kufuata taratibu za magereza. Ili kwa kujiridhisha na wewe uje ukawaambia waandishi wengine wa habari na hasa hao wanaoandika upotoshaji, mimi na uje wewe mwenyewe siku moja uje ujionee.
Okay.
Mimi nitakuwa kwa kibali changu uingie gerezani uongee naye. Ili kwa somo kwa wenzio. Ili wasirudie tena kuandika andika vitu vya kizushi.
Tukasema wameandika viongozi wanafanya mipango Sabaya hamishwe gereza sababu huko sasa kuna watu wana
Nasema mbona mwandishi, mbona nimekukatalia? Mbona nimekukatalia kwamba sio kweli?
Nikasema baba viongozi pia labda kwa sababu ni kiongozi mkuu labda.
Nasema nimekujibu kwamba sio kweli. Sasa kama nimekujibu kwamba sio kweli, inakuwa tena unaongeza maswali mengine. Mimi naona la msingi ili kukomesha wewe, kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukinipigia simu ili kukomesha watu wanaoandika kama hivi, na wewe uwe shahidi.
Naam.
Mimi nakualika siku moja twende gerezani ukaone, ili kukomesha hao wanaoandika andika, kwa sababu wanakera. Ndio maana mimi napata mashaka na uelewa wao wa taaluma yao. Ili kukomesha watu kama hao, ili wafundishe wengine. Wewe mara kwa mara umekuwa ukinipigia, wewe Kusaga unanipigia mara kwa mara.
Yeah.
Mimi ninakualika siku moja twende pote taratibu, siku gani wewe inafaa kuja kuona wahalifu. Kwanza wewe mwenyewe unaenda pale gerezani, ni wewe kuona. Ehe. Si sawa kabisa. Wewe unaenda pale gerezani, haya unayaona dalili haya unayoniuliza.
Labda kwa sababu sipo ndani siwezi nikafahamu.
Sasa sawa.
Kwa sababu wewe unataka, kwa sababu wewe ni mara kwa mara umekuwa ukinipigia. Sasa mimi natoa mwaliko kwa ajili yako, kwa upendeleo wa wewe tu peke yako. Ili tena ili sasa haya kuandika andika kuhusu Sabaya yakome.
Nisije nikaja huko nikashangaa nabakia huko na mimi.
Kwa sababu ni mwaliko rasmi, wewe mimi ndio nitakuwa nimekualika.
Na chakula kila kitu kitakuwepo afande.
Wewe sio wasiwasi, na chai utapata.
Sasa afande, tuko kipindi cha Krismasi na mwaka mpya sasa. Vipi mipango ya mwakani kuhusiana na masuala mazima ya kuzalisha, ili kwa sababu tuko kipindi cha mvua pia, na kwa muda mrefu mvua haikunyesha na gerezani mara nyingi mmekuwa mkizalisha. Vipi mipango yenu ya mwakani kuhusiana na swala la kuzalisha, lakini vile vile kutengeneza vitu mbalimbali vya samani ambavyo watu wanavitumia nyumbani?
Hilo ninakushukuru sana, swali lako hilo ndio la msingi kabisa kuongea. Hapo ninakushukuru sana mwandishi wa habari. Ukweli gereza Arusha pamoja na magereza yote ya mkoa wa Arusha tumejipanga vizuri sana kwa kilimo. Na hizi mvua zinazoendelea kunyesha tunazitumia ipasavyo. Mashamba yetu yote yanalimwa. Hivi sasa ninavyoongea ni kitimu shambani kinaendelea kwa magereza yote, na kama kawaida sisi magereza yote ya mkoa wa Arusha yanajitosheleza kwa chakula yote matatu. Magereza yote matatu yanajitosheleza kwa chakula. Gereza Arusha linajitosheleza kwa chakula. Mvua hizi zilizoanza kunyesha tunazitumia ipasavyo. Gereza Mang'ola wanatumia kilimo cha umwagiliaji, nao wanaendelea na kilimo hivi sasa hivi. Mahindi yako katika hali nzuri sana. Gereza Loliondo hizi mvua wanazitumia, hivi sasa wameshapanda, wamemaliza kupanda, na tunangoja taratibu za polisi. Kwa hiyo swala la chakula kwa magereza yote matatu wanajitosheleza kwa chakula, na ziada tunapeleka mikoa mingine. Ukija kwenye masuala ya vitu vya thamani, tuna kiwanda chetu cha thamani kiko pale maeneo ya viwandani kule, kiwanda cha thamani ambacho tunatengeneza vifaa vya mbao na vifaa vya chuma, kinaendelea kuzalisha vizuri. Kwa hiyo ninawakaribisha wakazi wote wa Arusha wafike pale kiwandani, kiwanda cha thamani ya gereza Arusha, wapate bidhaa mbalimbali ambazo ziko katika hali ya ubora kabisa. Kwa hiyo na sikukuu hii ya Christmas basi wakawa na thamani ambazo zina ubora, waje wazipate katika viwanda vitu pale, kiwanda chetu pale cha thamani ya Arusha, waweze kuvinunua, na pesa hizi tutazitumia kwa maendeleo ya magereza yetu. Magereza ya kutesa ilikuwa ni zamani, siku hizi ni magereza ya kujifunza, kumrekebisha mtu. Kwa hiyo sisi tumeanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji ambayo mfungwa atakapokuwa anafanya kazi pale atakuwa anapata fursa ya kujifunza mambo mengi. Kwa mfano, nimezungumzia masuala ya kilimo pale, watajifunza kilimo bora cha kisasa. Tuna ufugaji, tunafuga ng'ombe, tunafuga mbuzi, tunafuga kuku. Kwa hiyo pale atapata mbinu za ufugaji bora. Nimezungumzia masuala ya kiwanda cha thamani pale Arusha. Pale wafungwa wanafanya kazi za useremala.
Okay.
Wanatoka na ufundi wa kuweza kushona, kuweza kutengeneza vitu vya thamani kwa maana ya furniture. Vile vile tunazo cherehani, tunashona nguo. Kwa mfano sasa hivi nguo za wafungwa tunashona wenyewe. Kwa hiyo tunashona nguo za wafungwa, tunashona nguo za askari. Huyo anatoka na ufundi wa ushonaji. Na kazi nyingine mbalimbali ambazo wafungwa watakuwa wanazifanya. Nimezungumzia masuala ya kilimo cha umwagiliaji kule gereza Mang'ola. Watajifunza kazi za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo atakapotoka nje ya gereza anaenda kuwa mtaalamu kamili wa kile alichojifunza akiwa gerezani.
Ni kushukuru sana afande.
Nashukuru sana ndugu mwandishi, nashukuru sana. Sana ndugu mwandishi.